Mimi na mama mkwe wangu tukashtuka. Mama mkwe wangu akaanza kulia huku anampigia magoti mumewe akimwambia, nisingeweza kuruhusu mjukuu wangu wa kwanza auliwe baba Rebeka, nisingeweza, sikuwa na jinsi. Baba mkwe wangu akashika ukuta akawa anahema juu juu kwa hasira. Mimi moyoni nikajiambia, baba mkwe ameshajua kuwa mtoto wangu sio wa kike. Vipi kuhusu mustakbali wa mwanangu? Hatokufa? Sababu mkunga aliniambia ikibainika kuwa mtoto wangu sio wa kike, mtoto atakufa. Baba mkwe wangu akawa yupo kimya. Mama mkwe analia huku amepiga magoti. Mimi nikawa nawaangalia tu. Baba mkwe wangu akamgeukia mkewe akamwambia, unajua madhara ya hiki ulichokifanya? Mkewe akamwambia, najua yote na nimejipanga kwa yote, ndio maana nilifikia maamuzi ya kufanya hiki nilichofanya. Baba mkwe wangu akawa anashusha pumzi mara kwa mara kama aliyechoka. Akawa anapiga hatua kutaka kutoka mule jikoni, kisha anasita, anapiga hatua kurudi. Akawa kama aliyechanganyikiwa hivi. Baada ya muda akamuuliza mkewe, ni nani na nani wanaojua kuhusu hili jambo? Mkewe akasema, mimi, mama mkunga, Rebeka mwenyewe na huyu mumewe. Hakuna mwingine yoyote anayejua zaidi yetu. Baba mkwe wangu akawa yupo kimya tu. Mimi nikamwambia baba mkwe, baba, kutokana na mazingira yalivyo, naona hapa sio sehemu salama kwa mwanangu kuendelea kukaa. Sina amani kabisa na uhai wa mtoto wangu. Baba mkwe wangu akaniambia, kwa jinsi mambo yalipofikia, baba, huwezi kuondoka, haiwezekani. Nikamuuliza kwa nini? Baba mkwe wangu akawa anashusha pumzi tu na kuhema juu juu bila kunijibu chochote. Baada ya sekunde kadhaa, baba mkwe wangu akamwambia mama mkwe, inuka, endelea na taratibu za kuandaa kila kitu kama kilivyopangwa. Wazee wenzangu muda sio mrefu watawasili na mbuzi hapa, atachinjwa na inabidi atengenezwe supu kama taratibu zilivyo. Baba mkwe wangu alipomaliza kumweleza vile mkewe, akainua mkono wake wa kulia akaushika mkono wangu wa kushoto, akanivuta kutoka nje ya jiko. Tulipotoka akanipeleka moja kwa moja mpaka sebuleni. Tulipoingia sebuleni, akaniambia kaa hapo kwenye kiti. Nikakaa kwenye kiti na yeye akakaa. Alipokaa akaniambia, najua hofu ya usalama wa mtoto wako ni kubwa sana, lakini kwa jinsi mambo yalivyo hatuna jinsi, inabidi twende nayo kama yalivyo. Nikamwambia jambo pekee ambalo kwa sasa nina imani nalo juu ya usalama wa mtoto wangu ni kuondoka naye tu. Baba mkwe wangu akaniambia, huwezi kuondoka naye, tayari wazee wa kimila wameshajua kuwa kuna mtoto mchanga hapa kwenye huu mji, tena ni mtoto wa kike na ni lazima afanyiwe taratibu za kimila. Mama yako alichokifanya ni kitu kikubwa sana na ni cha hatari mno. Ameokoa maisha ya mtoto wako, kwa sababu kwa mujibu wa mila zetu, mkunga akishaona jinsia ya mtoto wa kiume kwenye siku ya mwezi wa damu, basi anachofanya ni kumbana mtoto kwenye koo baada tu ya kuzaliwa. Anambana kwa kutumia kidole chake gumba. Mtoto hatoweza kulia, atakufa, na itafahamika kuwa mtoto amezaliwa akiwa tayari ameshakufa. Lakini uhalisia unakuwa ni kutimiza matakwa ya kimila ambayo yanaelekeza kuwa kila mtoto wa kiume aliyezaliwa kwenye siku ya mwezi wa damu kama jana atatakiwa kuuliwa. Nadhani walishakupa maelezo kuhusu jambo la mwezi wa damu na hii mila yetu. Mama yako amefanya jambo la hatari sana, na uhatari wa jambo hili ni kwamba kwa mujibu wa mila zetu, wazee wa kimila, ikitokea kwa namna yoyote ile wakajua kuwa mtoto huyu jinsia yake halisi ni ya kiume, na sisi watu wa huu mji ndio tuliamua kuficha jinsia, basi sisi sote tutauliwa kwa kosa la kuasi mila. Na katika hili atauliwa mkunga, lakini pia atauliwa mke wangu, halafu nitauliwa mimi pia ambaye ndiye mzee wa huu mji. Tutauliwa sababu sisi ndio wenye jukumu la kusimamia hii mila kwenye huu mji. Baba mkwe wangu akakaa kimya, akawa anahema juu juu. Mimi moyoni nikajiambia, huyu mzee atakubali kweli kuamua kunyamaza bila kusema kama mtoto ni wa kiume kwa wazee wenzie wa kimila? Baba mkwe wangu akaniambia, mwanangu, ndio maana nakuambia huwezi kuondoka, kwa sababu tutatakiwa kuendelea na ratiba zote kama ilivyokuwa. Inabidi kila kitu kibaki kama kilivyokuwa. Wewe utambeba mtoto wako kwa mara ya kwanza leo na utampa jina la kike kama tulivyopanga. Hakuna kitakachofutika wala kubadilika, na wazee watafanya mila mpaka watamaliza, kwa sababu ikiwa utaondoka bila haya itakuwa ni balaa kubwa. Na kwanza, kwa taratibu zetu, mtoto akizaliwa hapa kijijini huwa hatakiwi kuondoka mpaka zipite siku 7. Kuna mambo ya kimila mtoto ni lazima afanyiwe, na ndiyo yale ambayo jana nilikueleza na kukuomba kuwa inabidi uridhie mtoto afanyiwe. Sasa kwa kuwa mama yako na huyo mama mkunga walishapanga mpango wao toka mwanzo, basi acha tuendelee nao huo mpango. Mtoto ataendelea kutambulika kama wa kike kwa ajili ya usalama wake, lakini kwa ajili ya usalama wetu pia, mimi, mke wangu na mkunga. Nikamuuliza baba mkwe wangu, hizi mila ambazo mtoto anafanyiwa kama mtoto wa kike ili hali yeye ni mtoto wa kiume hazina madhara kwake? Kabla baba mkwe wangu hajanijibu lile swali nililomuuliza, ghafla tukasikia watu wakiongea kwa nje. Zilikuwa ni sauti za kiume. Kisha nikasikia mbuzi akilia. Baba mkwe wangu akaongea kwa sauti ya juu kuwaongelesha wale watu. Aliongea kwa kilugha, kisha akanisogelea akanishika bega, akaniambia, mwanangu, wazee wameshakuja, kwa hiyo ni kuombe sana tuiache hii shughuli ifanyike kwa usalama wangu mimi, mama yako na usalama wa mtoto. Baba mkwe wangu baada tu ya kuniambia vile, akainuka akapiga hatua huku akiongea kilugha, akatoka nje. Mimi nikabaki nimekaa kwenye kiti pale sebuleni. Moyoni nikajiambia, hizi mila nyingine hizi sio mila.
Ni ujinga. Nikajiambia, lakini hili swala la kumpa mtoto wangu jina la kike na kufanyiwa mila kwa kuchinjiwa mbuzi kama mtoto wa kike halina madhara kwake hili. Nikajiambia kuna haja kubwa sana ya kulijua hili kabla ya kufanya chochote. Kidogo baba mkwe wangu akaingia mule sebuleni, akainua viti vya plastiki huku akiniambia nisaidie kuvitoa hivyo viti vingine vya plastiki tuwawekee wageni hapo nje wakae. Basi kinyonge nikainuka nikatoa viti vya plastiki nje. Kutoka nje nikawakuta wazee sita ambao karibu wote ni wale wazee waliokuwa pale nyumbani kwa kina mke wangu jana wakati mke wangu anajifungua. Nikawasalimia wale wazee, nikawakaribisha viti wakae. Walipokaa, baba mkwe wangu akaingia ndani kwake, akatoka na bisu kubwa ambalo lilikuwa limenolewa. Kisha akaniambia, baba, sasa tunakwenda kufanya lile jambo letu. Halafu akawaongelesha wale wazee kilugha kama kuwaambia kuwa mambo yapo tayari. Wale wazee na wao wakajibu kilugha. Baba mkwe wangu akaita Mama Rebeka, halafu akamuongelesha kilugha. Baada ya muda mama mkwe wangu akatoka akiwa amembeba mtoto ambaye alikuwa amefungwa fungwa na kanga nyingi. Alipotoka naye tu, wale wazee wakamshika yule mbuzi. Baba mkwe wangu akachukua kiti kimoja akakiweka mbele, akaniambia kaa hapa. Nikapiga hatua nikaenda kukaa kwenye kile kiti. Nilipokaa, wale wazee wakachukua mbuzi wakamsogeza mbele yangu, wakamlaza miguuni mwangu. Halafu wakaiweka shingo ya yule mbuzi sawa, tayari kabisa kwa kumchinja. Mama mkwe wangu akaongeleshwa kilugha. Alipoongeleshwa tu akapiga hatua kuniletea mtoto pale nilipokuwa nimekaa. Akanipa mtoto nimshike. Nikampokea mtoto wangu, nikamshika kwa mara ya kwanza. Nikawa namwangalia mwanangu usoni, huku moyoni nikijiambia, mtoto wangu huyu dume la mbegu, halafu hawa jamaa na mila zao wanataka nimpe jina la kike, sijui afungwe shanga kiunoni. Hapana. Basi wakati naendelea kujiambia vile, baba mkwe wangu akashika lile bisu lake la kuchinjia vizuri, akaniambia, baba, utamkanyaga huyu mbuzi kwa miguu yako yote miwili, kisha wakati mimi namchinja, wewe utataja jina la mtoto mara tatu. Nikamwambia sawa. Basi nikainua miguu yangu nikamkanyaga yule mbuzi aliyekuwa amelazwa mbele yangu, huku ameshikwa tayari kwa kuchinjwa. Nilipomkanyaga tu, baba mkwe wangu akaanza kumchinja yule mbuzi. Wakati anamchinja, mimi nikawa nataja jina, nikawa nasema Margaret, Margaret, Margaret. Nikataja jina la Margaret mara tatu, lakini moyoni nilikuwa naumia sana, huku nikijiambia mwanangu anaitwa Robert na sio Margaret, huyu ni Robert. Basi baba mkwe wangu akainuka akaniambia, inuka na mtoto, halafu mpe kila mzee amshike mtoto. Basi nikainuka kwenye kile kiti nilichokuwa nimekaa, Halafu nikampa mzee aliyekuwa karibu yangu mtoto ambebe kama jinsi nilivyopewa maelekezo na baba mkwe wangu. Yule mzee akampokea mtoto, akawa amemshika huku anaita Margaret, huku anamuinua juu. Akafanya vile mara mbili, kisha akampa mzee mwenzie ambaye naye alifanya vile vile. Alipomaliza akampa mzee mwingine. Wakapeana na kufanya vile mpaka wote wakamalizika. Walipomalizika wakamrudisha mtoto kwangu. Kisha baba mkwe wangu akaniambia, sasa hapo wewe utatakiwa umpeleke mtoto kwa mkeo, ukamkabidhi na kumtajia jina la mwanae. Anatakiwa alisikie jina la mtoto wake kutoka kwako wewe baba mtu. Nikasema sawa. Basi nikapiga hatua kuelekea alipo mke wangu. Mama mkwe wangu akawa mbele yangu ananiongoza. Akaniongoza tukaingia mule ndani ya chumba cha mzazi. Kuingia nikakuta kuna wamama kama watano hivi. Basi nikampa mke wangu mtoto, kisha nikamwambia huyu anaitwa Margaret. Niliposema vile tu, wamama wakaanza kupiga vigelegele, wakawa wanaimba kilugha huku wakitaja jina la Margaret. Baada ya pale mimi nikaambiwa nirudi kule kwa wazee. Basi nikatoka nikarudi kule kwa wazee. Rudi nikakuta wazee wameshaanza kumchuna yule mbuzi. Basi wakamchuna haraka haraka pale, wakamkatakata mbuzi. Walipomaliza wakawaita kina mama wamchukue kwa ajili ya kwenda kuandaa supu. Basi wakati mbuzi yupo kule kwa kina mama anaandaliwa supu, mimi nikawa nimekaa na wale wazee na baba mkwe wangu. Wazee wakawa wananiuliza baadhi ya maswali. Mjini naishi sehemu gani? Nikawatajia. Wakawa wananiuliza najihusisha na nini? Nikawatajia. Tukawa tunazungumza, tunapiga stori. Mimi akili yangu haikuwa pale. Swali kubwa nililokuwa najiuliza kichwani mwangu ni je, zile mila wanazomfanyia mtoto wangu wakijua ni mtoto wa kike hazina madhara kwake? Lile jambo lilikuwa linaninyima sana raha. Nikawa najiambia kama kuna madhara basi mimi ndio nitakuwa mzembe sana. Basi tukazungumza zungumza pale mpaka supu ikaiva, tukatengewa. Ilikuwa ni supu yenye nyama nyingi sana. Halafu walaji tuliotengewa tulikuwa 8 tu. Mimi, baba mkwe wangu na wale wazee 6 wa kimila. Wazee wakaanza kupakua supu. Mimi moyoni nikajiuliza, kula kwangu hii supu hakutochangia kuleta madhara kwa mtoto wangu kutokana na hizi mila zilizofanyika wakiamini kuwa mtoto ni wa kike. Wazee walipomaliza kupakua wakanisogezea bakuli na mimi nipakue. Sikuwa na jinsi, na mimi nikapakua. Nilipopakua basi tukawa tunakula huku tunapiga stori. Wazee wakaniambia, bwana mdogo, huku kwetu ukipata mtoto wa kike unakula mbuzi tu mpaka ukinai. Hapa kesho tena siku ya tatu kuna mbuzi mwingine. Binti yako atakuwa akiogeshwa kwa mara ya kwanza.
kimila. Kwa hiyo andaa meno. Huku kwetu bwana, mtoto wa kike ni faida tu, kuanzia amezaliwa mpaka kuolewa kwake utapata faida nyingi sana. Basi tukawa tunapiga stori, tukapiga stori nyingi sana na wale wazee, ambapo nyingi katika stori zao zilikuwa zinanikera, sababu zilikuwa zinazungumzia wanamke wa mtoto wangu, ilhali mtoto wangu ni wa kiume. Basi tukaongea ongea, wale wazee mwisho wakaaga wakaondoka, tukabaki mimi na baba mkwe wangu. Baada tu ya wale wazee kuondoka, nikamwambia baba mkwe wangu, nilikuuliza kuhusu madhara anayoweza kupata mtoto wangu kutokana na hizi mila anazofanyiwa kama mtoto wa kike, ilhali yeye ni mtoto wa kiume. Huku nijibu. Baba mkwe wangu akaniambia, kiukweli sitaki kuwa muongo, sijui kama kuna madhara au hakuna, lakini nashukuru Mungu hili nimelimaliza. Hofu yangu ni jambo la kesho la kumuogesha mtoto. Wanawake watamuogeshaje bila kuiona jinsia yake halisi? Lakini jambo jingine linaloniumiza kichwa zaidi, kama unakumbuka jana wakati tunazungumza, nilikwambia kuwa kuna mambo matatu ambayo mtoto anafanyiwa akishazaliwa, lakini nikakutajia mawili tu: kumbeba kwa mara ya kwanza na kumpa jina, na jambo la kuogeshwa. Sikukutajia jambo la tatu. Lipo jambo la tatu, hili ndilo linaloniumiza kichwa zaidi, na hili ndilo litakalotuumbua, na huyu mtoto atajulikana kuwa sio mtoto wa kike, ni mtoto wa kiume. Kwa shauku nikamuuliza baba mkwe wangu, jambo gani? Baba mkwe wangu akasema, jana sikukueleza hili jambo sababu wewe ni baba, na kwa taratibu za mila zetu baba haelezwi hili jambo, lakini kwa kuwa mtoto sio wa kike, inabidi tu nikueleze ili tusaidiane kufikiria, tujue tutawezaje kuvuka hilo jambo bila kujulikana kuwa mtoto sio wa kike. Nikamuuliza jambo gani? Akaniambia kwa taratibu zetu mtoto wa kike akizaliwa anakeketwa siku ya 7. Sasa sijui itakuwaje. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.